Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu kwamba mwazima wa afya, mubuheri. Ni matumaini yangu kwamba mwendelea vizuri. Kwanza kabisa, wallahi sina budi kuchukua fursa hii kuweza kuwapa shukrani jaza yenu kwa Allah nyote mliofika. Wallahi Allah ndo atakayewalipa bila shaka. Pili, dhumuni la kikao kama hiki leo, kitu ambacho tunachokihitaji ni what is the way forward. Katika akili yako unaona tufanye nini? Kuna baadhi ya maoni ambayo nilipewa wakati naja, wale ambao hawakuweza kufika wamenipa maoni yao, nitaweza kuyasoma, lakini yote tisa kumi. Mwanzo tuchukue fursa hii kuweza kumkaribisha mzee wetu Mikdad, advisor wetu, patron wetu, aweze kutufungulia kikao, alafu ndio turudi kwa wananchi.
Na kabla hatujaanza kikao hichi, ningependa mwanzo tuanze kwa dua. Siku ya leo ni Ijumaa na Mwenyezi Mungu atutulie taufik. Haya tutakuwa zungumza hapa, inshallah kutatoka na suluhisho. Na nachukua fursa hii kumwambia mzee wangu atutulie dua, na inshallah dua yenyewe iwe ni kabul biidhnillah wa bijahi rasul.
اللهم إني أسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا وعلما نافعا ويقينا صادقا. اللهم نسألك دوام النجاة من كل بلية. اللهم نسألك دوام العافية. اللهم نسألك شكر العافية.
Topic ambazo tunazotaka kuzungumzia, hatuingii mambo ya siasa kumponda mtu ama kumkashifu mtu, lakini tunataka kuzungumzia zile haki zetu. Viongozi tuliowachagua, tumewachagua kwa minajili ya kutusimamia yale matakwa yetu. Hatutaki jambo lingine lolote wala hatuna siasa zozote, lakini tutayazungumza yale ambayo ni hakika yanayofanyika na tunakuwa tunatarajia na hayafanyiki. Tutazungumzia masala ya maji mwanzo, shilingi 500 tunazolipishwa kimabavu katika waliokwenda kwa public participation, mimi ni mmoja wao, na hii story ya maji ya kuongezewa 500 tuliikataa, lakini ikawekwa kimabavu mabavu. Topic ya pili tutakaoizungumzia ni masala ya sewage, donda sugu, mitaa ya nuka, ndani ya nje ya misikiti, kama nilivyowahi kuzungumza katika clip ya kwanza. Wengine maskini watembea na vigari, ni disabled, wanatembea juu ya matope ya maji na wanaingia misikitini na vigari vile, najis tupu. Na la kusikitisha, viongozi tulionao ni Waislamu na masala kama haya hatuwapatii kipaumbele. Masala mengine ni barabara. Barabara nikitanganya kwamba kuna masala yamefinikwa, mashimo yako wazi, wengine wamekuwa vilema kwa sababu ya minajili hayo, hayazibwi kwa ingia matakataka, ni one of the causes of this blockage of za hizi sewages. Masala mengine nitakayozungumzia ni KPLC, Kenya Power. Hizi tabia za kutuzimia taa ovyo ovyo, tumebakisha nusu mwezi waenda kukatika, tuingia katika msimu wa Ramadhani. Msimu wa Ramadhani tuna problem ya maji, msimu wa Ramadhani tutazungumzia masala ya power. Sisi twafanywa kama wengine, na sisi ni taxpayers, twalipa rates, twalipa rents, lakini tunavyofanywa tukinyamaziwa kimya, na viongozi tunawatarajia wamenyamaza kimya, hatujui ni maslahi ama hawataki kushughulika nayo. Na la kuzungumzia personally, mimi am an educationist, masala ya elimu. Tuna Tijara top, I mean, tuition center, tuna madrasa tele zimetuzunguka. Viongozi wetu kuja kuwapongeza, kuwasaidia, kuwapa nasaha watoto masala ya shule na madrasa hatujawaona. Na katika manifesto zenu mwazitia katika education. Education ipi mwaizungumzia nyinyi ikiwa tuna tuition centers kama haya? Ukija hutakosa hapa kusikia malalamiko ya mahitaji, ngao uje useme mimi naja kuwa motivate wale watatu. Wewe kama kiongozi una jukumu gani? So hizi topic nimezitaja, kila mmoja hapa mbele yetu watakuja kuzungumza na tutataka kujua way forward from us, na huu ndio mwanzo.
100 sasa hivi. Jamani, hii ni haki. Na hii yafanywa hapa tu Old Town kwa kuwa sisi tuna sewage. Nafikiri kuna na area nyingine moja mbili ndio wanafanywa hivyo. Lakini sasa hiyo sewage. Sasa ukija ukiambia sewage yangu imejaa, wakwambia ah, hii ni yako private. Private mimi already nalipa pesa yote hiyo. Halafu utazungushie na watu waje kutudondoa mapesa huku mtaani. Hii ni haki, na hiyo ni grupu. Na utawakuta saa zote wamekaa mabarazani na masiwe yametapakaa mitaani kila mahali. Sasa hivi twenzetu hapo mlango hapo kaangalia. Nakwambia hii ana example tu. Sasa hivi tunapita hiyo hiyo hapo. Tuna mengi.
Sasa hawa wakubwa wafanya nini wao? Okay, utasema mimi ni mmoja peke yangu. Okay, kama ni governor yuko peke kweli, si Mungu yeye kwa atajua kile, lakini amechagua watu. Hawa watu wafanya kazi gani? Hili swali letu ni hili. Wewe umechagua waziri, umechagua sijui nani, sijui nani, wako chini yako. Wao ndio wakutekeleza wewe huku kwetu. Mbona hatuwaoni wala hatujui wafanya nini? Twalipishwa mapesa tu, mapesa haya yenda wapi? Jamani, ni mengi, lakini watu wenzangu wazungumze pia.
Ndugu zanguni, kama nilivyoweza kuambia, nimepewa baadhi ya maoni, nitayasoma haya maoni niliyopewa. Kuna watu wako mbali, lakini no old town, kuna walioko Amerika, Makanada, Maingereza. Nimepigiwa na ndugu wingi, alhamdulillah, na subhanallah, hawa ndio wanahamu hata kuliko tulioko hapa. Nikisema wanahamu ndio walionipigia rasmi, Al-Amin hatuko, lakini nyoyo zetu ziko hapo, mama zetu wako hapo, baba zetu wako hapo. Pakiumia sisi pia tuumia nyoyo zetu huko. Wakipata dhiki sisi pia tupata dhiki, sababu mimi mamangu amenizaa. Kwa hivyo mamangu anavumia, wanitarajia mimi nitakaa na raha. Al-Amin, Mungu akubariki wewe na grupu zima. Ndio maneno waliokuwa wakiniambia kwamba mwasimama na ndugu zetu. Sasa kama mzee wetu patron wetu Mikidad alivyoweza kusema, jambo la kwanza ni la shilingi 500 ile iliyoongezwa ya solid waste. Mimi nilikuwa ufahamu wangu bado uko kwenye 70%. Leo nimerekebishwa, kumbe imefika 100, ilikuwa sijui. Alafu ameuliza swali moja zuri sana mzee wangu, je, kuna mtu yoyote ameongezwa mshahara 100%? Walipwa 10,000 kuongezwa ukalipa 20,000, walipwa 50,000 kuongezwa ukalipa 100,000. Kila mtu hapa amejibu hakuna, lakini hawa wametuongeza 100% ya siwa. Bei yako ya maji ikuja 2,000 utalipa 4,000. Hii ni jipya ilikuwa sina, na wanaothibitishwa zile bili zao. Ya 500 kwa umoja wao watu wote wamesema tumwambie Abdulswamad Sharif Nassir hii 500 iondoke, na ikiwa haitaondoka watu waende kotini na isimamishwe kikoti, kwa sababu si haki kutuwekea solid waste ikiwa taka tuzikusanya wenyewe. Sisi tuweza tukaona ni kitu cha kawaida tu, lakini ile kisawasawa jamani, 500 ni nyingi sana. Wewe tayari ushaekewa 100%. Bili yako inakuja 1,000, umewekewa shilingi 2,000, uongezewe na shilingi 500. Kwa haya maisha jinsi yalivyo, itakuwa si haki, ni mzigo mkubwa. Kwa hivyo ndugu yetu Abdulswamad Sharif Nassir, popote pale ulipo, ukiwa nitazama, wananchi wote wa Mombasa wanaikataa hii, na ikiwa naikataa ndugu yangu, ni wajibu kusikiza na kuiondoa hii shilingi 500. Na hii 500 ikiwa haitaondoshwa, itabidi watu waende kotini. La pili ni fresh water. Fresh water especially wakati huu tuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, watu wanatumia maji sana, maji yanatumika sana. Itakuwa si sawa tuwe tumefunga alafu tupata dhiki kwenye kupata maji, itakuwa si sawa jamani. Hili la maji, jamaa wametoa ushauri kufanya maandamano ya wote wa resign, kufanya maandamano, tuende mpaka katika maofisi yao. Ikiwa maji hatutaweza kupata, ni bora waende nyumbani, kwenye ushauri ulioweza kutolewa. La tatu ni masala ya sewage. Sewage hizi zilizoko hapa ni za 6 inches. Ni lazima kote Old Town nzima kubadilishwe kuwekwe 12 inches. Hivi sasa hivi 11 House kule kushaletwa 12 inches. Kwa hivyo muda si mrefu 11 House pale sewage itazikwa katika kaburi la sahau. Itazikwa kabisa katika kaburi la sahau. Sasa isiwe ni pale, ni kote, kote, kote kuchimbwe tena na kuwekwe za 12 inches. Kukiwekwa Old Town nzima za 12 inches, hii sewage tutakuwa tushaimaliza. Natumai wahusika mwanitazama na mwasikiza maoni ya watu walioweza kutumwa, walioko ndani ya nchi na walioko nje ya nchi. Sewage solution ni simple tu, kuwekwe 12 inches pipe. Kusipowekwa 12 inches pipe, hii itaendelea kama kawaida. Alafu lingine, maintenance. Ni lazima sasa hivi wale wenye kutotora wasikae ofisini. Ofisini iwe kazi yake ni kwenda tu kubook ile, inaitwaje ile, kusign in kwamba ameingia. Akishaingia Tuwatafutilie sehemu sisi, hata kama ni kijijumba hivi kijioski, sisi wana Old Town tuwatafutilie wakae pale.
Ziko pump station waweza kaa.
Ziko mashallah, mzee wangu ananiambia ziko pump station, kwamba ni lazima Waziri Kibibi, ni lazima dada yetu ikiwa yatusikiza Habiba, Sister Habiba, twakuomba ushukishe vijana wako ili kusudi wakae hapa. Popote pakiwa pana shida, iwe ni rahisi mtu tu kutoka kwenda kuambia bana, hapa pana shida. Haina haja kwenda kule, watu wako hapa na zile za kutokora zile na zile vifaa vyao mirangi, iwe watakwenda pale iende ishakuwa 12 inches, alafu kuna watu yani wakiingia kazini wao wataka huku kazini, sio wataka kule. Natumai mwelewa ndugu zanguni. Sasa hii ni moja suluhisho ya masala ya sewage, ikiwa wanataka once and for all kuwekwa 12 inches ward nzima za pipe zibadilishwe, na masala ya kuwekwa watu wa maintenance wawe wako hapa wanatuserve. Pump station, mzee wetu ametaja kuhusu pump station. Pump station yasikitisha, yasikitisha sana, yasikitisha kwamba bichi letu limeharibika, limekuwa tope. Mkoloni alipoiweka ile pump station, aliiweka inakwenda inatoa katikati ya bahari. Natumai mwanaelewa ndugu zanguni, yaani ile ninio katikati ya bahari ikijichanganya na maji kwisha yani.
Mmeshikana na watu wa Tijara na Old Town kwa jumla, vile mmeshikana vizuri. Siwezi kuchangia mengi, lakini yale alikuwa amezungumza in brief, naona kwamba ni jambo zuri la kuhimizwa. Isiwe ni mazungumzo baada ya habari, tukiondoka hapa basi tuache. Hii ndio weakness yetu. Old Town imewachwa nyuma kwa sababu ya mambo kama haya. Huwa twafanya mikutano, twafanya kujadiliana, lakini twaacha hapa hapa. Baada ya huu mkutano ndio kwisha, kila mtu akishaingia nyumbani kwake. Kwa hisani zenu, na kidogo si kumkosoa, lakini kuongezea, si kuwa Ramadhani yaja ndio tufanyiwe, ni haki yetu full time. It's not about Ramadhan. Ramadhani itakuja, twamfungia Mwenyezi Mungu bwana, lakini hii ni haki yetu full time. Kwa nini Old Town tutawachwa nyuma? Kuna issue gani tumewakosea nyinyi?
Yangu ni machache. Kwanza, ndugu yangu huyu bwana ameonea imani kuambia ni 70% au 75%?
70 wamesema.
70%. Lakini ukiangalia bili yako, bili yako yaja 100%. Bili ya maji yako inakuja 100% kwenye maji na sewerage. Sasa kwa muda wa miaka wamekwenda taratibu taratibu, incrementally, mpaka ilipofika hivi sasa hapa. Huduma hakuna, pump stations zimekufa. Na kama namweleza ndugu hapa, ukenda kwenye ile pump stations ni aibu kuambiwa kuna engineers, kuna expatriates, kuna sijui nani huko. Hapa ndani ya kile kijumba ambalo ni kikubwa sana, labda wawezatia pampu 10 ndani ile jumba lile. Ndani kuna mota, mota ile ya kusukuma ile pump driver. Ile pump yenyewe nawashiria kama kofia yangu hii kwa kile stesheni. Ndani kuna vitu muhimu vinne tu au vitano. Kuna shaft ya kuzungusha ile impeller, kuna impeller, kuna seal na kuna bearing. Hivi vitu unakwenda sokoni, maanake ni vya, maanake wear and tear, vinanunuliwa vikabandikwa pale. Sasa ukitoka hapa kwetu, huko juu, huko juu, uzihesabu stesheni zote mpaka huko zilivyofika, zote zimekufa, nne zimekufa kwa vitu kama hivyo. Hawa wataalamu hawa wako wapi? Wameajiriwa kwa kiasi gani? Au kwa shabaha gani? Au wana ujuzi gani mpaka hivi sasa kuwa lazima wawe wamebakia pale na hakuna liwalo hata moja hapa? Shida kubwa ni hiyo pump station, ndio inafanya mambo mafuriko, mafuriko haya yanayopatikana, ushaona. Lakini vitu ni hivi tu bwana. Maanake hivi vina mtu anaitwa si engineer, maintenance tu wa vikufanya, wa kuvirekebisha vitu kama hivi na hakuna. Sasa hiyo bili kufika, manake ni nani hapa jamani, kwa hisani zenu ainue mkono ajuaye hapa Kenya ameongezwa mshahara 100%? Eh?
Sasa wajamaa waite vikao bila manake kwa uchache ungekuja kama hapa mtaani wakaita kikao kama hichi, ushaona bwana, kwamba tunataka kuongeza hizi bili. Hakuna justification yoyote bwana. Kuangalia hiyo hali ilivyo na huo ujuzi ulioko, au hao watu wanagombea wajuzi walioko, tukaongezewa nini hiyo bili kama hizi. Basi nisameheni jamani, na wapa wenzangu nafasi wengine. Shukrani.
Sisi twashukuru bana, manake hawa jamaa kujitokeza, especially Bwana Somo Sheikh kujitokeza, kutoka walipojitokeza mambo yamechange. Tumeona kina Kibibi wanatoka maofisini wanaingia Old Town, na wanao wafanyaji kazi ni kazi yao kuzunguka kucheki hizi problems, lakini sisi we will not relent, chambele cha wazungu wasema, hatusimami na tutajoin, tutafanya kama vile tunavyofanya mambo ya Mewa, tuzunguke misikitini. Hii Ramadhani yaja, tuzunguke misikitini baada ya dhuhuri tusimame by force. Tutaomba mashehe wa misikiti by force tuyazungumze haya maneno, manake hii awareness iende kila mahali. Mimi nimeandika kwenye mtandao, watu wa Al-Azhar wasimame, watu wa Masjid Musa wasimame, manake juzi kuntoka nyingine Bismarck pale kuna maji yatoka hata watu, manake sisi tumeaccept, tumekubali, tushakubali sisi. Basi wajua ni maana tukumpinga Roro, kumpinga Abdul Samad ni tabu, wetu mtu afadhali aje Mbara, wallahi tena pengine tutaweza kumshika mashati huyu bwana, mtoto mwema, hatuwezi kumfanya kitu, lakini yeye auzwa na wale mawaziri, chambele walivyosema mawaziri anao kina Kibibi, kina Shehan, kina nani wako
Vina majeshi huko hajatisha watu
watoto tele wa kijamaa. Mambo mengine ya kazi pia tutayafuatilia. Tuanze haya mwanzo, inshallah khair. Maji yatoka siku hizi siku moja moja kidogo, lakini imeanza.
kidogo kidogo, afadhali.
Hatusimami hapa, tutaendelea. Shaona bwana, na tusiposema ati kwa sisi tutafute alternative. Kwa nini tutafute sisi alternative? Juzi wanasema watafute mapaipu watie njia Mzizima ya mtoboka yale miaka, kwa nini hawafanyi? Machela nzungumza habari ya pipe zilizobomolewa Kozwe wakati wa kujengwa ile bridge, kwa nini hayaregeshwi? Mambo Mombasa tu ndio ya delay hivi, kwengine huko chap chap watu, manake watu wako na mapanga, watu wasimama wako tayari kufa. Alhamdulillah, ataendelea maneno bwana Lamin, mambo ni mengi bwana.
Nadhani Sharman na wazee wengine wenzangu wakumbuka Tijara tulianzisha hapa. Mwamko mwingi ulianzishwa hapa. Ilianza kama gari la kucheza makera, lakini tukaja na mafikra. Fikra zikazileta mpaka Mewa ikaletwa hapa. Lakini kuna problem moja. Yote hayo yaliyozungumzwa, problem ambayo tuko nao hapa kwetu, hakuna accountability. No supervision. No accountability. Wale ambao wamewekwa watekeleze kazi zao wamefeli. Tusemeni ukweli. Kazi ya mitaa, kazi ya shida kama ziko hizi ambazo tuko nazo ni kwamba yule ambaye amewekwa kusimamia, awe ni minister wa county ama nini, yeye akaa angoja ambiwe, atadanganywa tu because haendi on ground. Problem yote ambayo katika area itatatuliwa ikiwa watatoka ofisi kwenda on ground. Na ni vipi on ground? Ni sisi wenyewe tuwa compel wao waje on ground. Mambo ya kukaa ofisini, kupigwa na fan, kuweka koti juu ya nini, kama kaunti zingine ambazo mimi nimetembelea na nimekaa, hawakai ofisini. Una sign attendance, unakuwa na timu yako, unaenda. Mwenzangu kijana wetu hapa alizungumza, yake ni mtoto Said Bongo, alikuwa Mariam, Mungu amrehemu, alikuwa kuna tuko naye pamoja katika harakati za hapa. Ni kwamba wako na watu kila area kuwapa feedback, shida gani ambayo iko, wanaeleza yule waziri ama yule supervisor ama engineer anatoka. Tuje katika hizi pump. Mzee wangu miaka ile mkubwa wangu, sikupiti, sikufiki, kwamba problem ambayo iko, kuna procurement officers, kuna nini.
Nashukuru wale watu ambao kwamba walikuja na fikra kama hii, kama wanati wa Old Town. Kwa hakika, kwa ishara kama hii, Ni dalili twanza onekana tumeamka. Ni dalili twanza onekana tumechoka. Na pindi tunapokuwa na viongozi ama na kiongozi, awe ima ni MCA, awe ima ni mbunge, awe ima ni women representative, awe ima ni gavana kwa namna, au awe ima ni senator, kwa namna moja au nyingine, ashajua hawa watu tayari wameanza zinduka. Kiongozi aweza ona kosa, lakini wewe ambaye kwamba aliyetoka akakutawala, pindi akakuona juu ya lile kosa umekaa kimya, akuona wewe umetosheka na kosa kama lile na waweza endelea na maisha yako ukiwa ndani ya kosa kama lile ambalo kwamba afaa yeye kama kiongozi kulitatua. Kwa sababu kama hii, tayari tuonesha sana sisi kwamba tayari yale ambayo kwamba yanayotoka na yanayochibuka ndani ya hii Old Town, sisi tumeyaona kama wakazi kwamba ni makosa, na tumeanza fujo letu na hamasa zetu kuhakikisha kitu kama kile kimerekebishika kwa haraka upesi kama maeneo mengine namna yanavyorekebishwa matatizo yao. Jambo la pili, naomba sisi ambao kwamba tuloko hapa, tulokusanyika kwa namna hii kwa mara ya kwanza kwa wingi huu ambao kwamba tulokuwa nao, naomba hili jambo lau tutakwenda nalo kisiasa hatutafikia mahala. Tuambianeni ukweli. Hili jambo lau tutakwenda, malengo yetu ni siasa, hatutafikia mahala. Haya ninayoyazungumza mimi ni maono yangu. Naomba na sisi ambao kwamba tutakaokuja hapa kuzungumza sote tuheshimianeni maono yetu.
Human Rights NGO organizations, na ni katika masala ya kutupigania haki wanasimama kidete. Tuko na Vocal Africa, tuko na Muhuri, kuna na She Rises ambao wote wamechangia katika masala haya. Kwa hivyo pia tunatoa shukrani sana kuja, mbali na viongozi tunawatarajia hawa pia wameacha makazi yao na inaonyesha wanasimama na sisi, na inshallah Mungu awape moyo huo huo, msiregee nyuma wala msitugeuke. Mkitugeuka na sisi tutawageuka. Msiwe kama hawa ambao tumewachagua hawatusaidii. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu akupatie fursa na wewe ujaribu pia inshallah. Thank you very much. Na wacha tupatie Mr. Francis Ouma, na sote tunamfahamu. Ni jitu moja ngangari kabisa hii.
Salamu alaikum. Naam, kwa majina naitwa Francis Auma, mimi ni ofisa wa dharura shirika la Muhuri, Muslim for Human Rights. Kwanza kabisa salamu kutoka kwa former commissioner Khelef Khalifa, amesema salamu zake zifike na yuko pamoja na nyinyi. Manake pia yeye nasikia chimbuko chake hapa huko kwa. Naam. Mimi nasema tu very brief. Nguvu ya maji ni nini? Mawe. Msingojee human rights. Msingojee sijui mtu atatoka nje kuja kuwasaidia. Ni nyinyi. Juzi tu tumejaribu kidogo. Tumejaribu tu kidogo, uona wana react. Kumaanisha kuwa wanaangalia au wananchi wamelala ama hawajalala. Si favor. Hakuna favor. You are paying taxes. You need service. Value for money. Hakuna mtu ambaye jamaa wetu, si jamaa wetu, Muislamu mwenzetu. Hakuna. Wewe walipa, wataka service. Kwa hivyo jamaa, tumeanza hivi. Na mimi nina hakika anavyosema ndugu yangu kuwa wengine watakuja kubenchmark hapo. Na wameanza asubuhi, mimi na wewe tumerauka. Swala swala tuko Burnley kule. Mashonde yatoka kila aina yak. Mpaka kule Mewa hospitali yak. Kuna msikiti pale, uitwaje msikiti ndugu yangu? Ha? Musa bwana, mambo gani bwana haya? Na ni city. So wale wameona Old Town imeamka, pia wale wameanza. Kwa hivyo sisi tuko pamoja, kama ni kotini wakili, mtatuenjoin kama interested party, na tutafanya njia zote za kisheria.
Lakini mimi nataka kuuliza swali lingine, wazee wa Old Town. Mimi sitoki Old Town, lakini nakaa Mombasa. Nataka kuuliza swali moja. Je, wakati wa kura mwajitokeza nyinyi na familia zenu kupiga kura? Je, munazo numbers? Je, voices zenu zina matter? Mimi nitawaambia ukweli. Unajua hakuna economic liberation ama social empowerment without political sanity. Na Moi alisema siasa nzuri, maisha mazuri. Ile wakati ambapo sisi tutakuja kuuziwa siasa ya kuwa sijui kura ni haramu, si ndio?
Kura haifai, hapo ndo jamii inavunjika. Kwa sababu hatuwezi sisi tukawa katika jamii wakati sisi wenyewe tunalalamika kuna matatizo, yet sisi wenyewe inapofika wakati wa kuamua kiongozi ni nani, hatujitokezi. Mimi am sure half of us hapa, kuna watu hawakuamua MCA ni nani, hawakuamua governor ni nani, mbunge ni nani, wantaguliwa. To a certain extent, wengine watakwambia ikiwa wewe hukutoka kupiga kura usilalamike. It is the sad reality.
Imeisha hiyo.
Ushaona? It is the sad reality. Ikiwa sisi tutaka kubadilika kama jamii, ni lazima tuangalie ni wapi sisi tulikosea kama jamii. Mombasa County matatizo ni mengi sana. And jana I was looking at roughly katika hii devolved government, tumepokea pesa ngapi? Tumepokea more than 120 billion tangu 2013. Mimi nawaambia nionesheni miradi gani ambayo yamefanywa yafika 120 billion ndani ya Mombasa County. Lakini ile siku tutakayoamua kwa stadium ya require less than 2 billion kumalizika. Jambo lingine, mbali na devolved government, zile pesa ambazo sisi twapata kutoka kwa national government na zile county na collect revenue, kuna pesa ya NGCDF ndio imefanya kazi kubwa. Siwaambii ile 120 million NGCDF iko hapo. NGCDF ni kando,